Utamaduni wa watu kuchagua kazi na kuzipangilia kijinsia unazidi kutoweka nchini Tanzania. Kinyume na ilivyozoeleka, kumekuwa na mwamko mkubwa wa vijana wa kiume kujiunga na vyuo vya urembo na baadaye kujihusisha na kazi za urembo wa kike zinazowapa umaarufu na kipato, pia kuibua ajira kwa kundi kubwa. Joshua Alan Best na Shukrani Yohana ni miongoni mwao.
I feel good, and it also feels very professional.
Najisikia vizuri, najisikia nipo kifani zaidi.
Here we're doing the work of some clinics, some scientific work like doctors.
Hapa tunafanya kazi kwa maadili kama kazi za kisayansi, kama madaktari wafanyavyo.
So scientifically, we're helping with the body's chemistry.
Pengine imezoeleka kufanywa na wanawake, lakini hilo halimaanishi kwamba wanaume hawawezi fanya.
Perhaps it is normally done by women, but that does not mean that men cannot do it.
Hivyo ukija kwenye huduma zetu, kama una tafrani zitaondoka.
So basically, if you come in for a service and you're stressed, you will leave feeling more relieved.
Na nimetoa ajira ya vijana baadhi niliowaelekeza kufanya kazi kama hii. Ni vijana wengi sana mpaka leo wamefika katika kiwango kikubwa sana. Naamini mpaka leo wanaendeleza vipaji vyao, na mpaka sasa hivi na vijana niliokuwa nao bado wako kwenye vifunzo vya elimu ya urembo wa kike, ni wengi sana na bado wanaendeleza na elimu yao. Naamini ya kuwa watafika na wenyewe kipimo, watafanya ajira yao, wataendeleza vizuri.
Utamaduni wa kimazoea unatoweka na sasa vyuo vya urembo umekuwa vikistawi sana jijini Dar es Salaam na wengi kufurahia huduma za urembo zitolewazo na wanaume.
Mwamko ni mkubwa kwa watoto wa kiume sasa hivi, tofauti na mwanzo. Ile dhana ya kusema kwamba hili swala ni la watoto wa kike tu, hapana. Sasa hivi watoto wa kiume ni wengi, wanajifunza na wakitoka hapa wanafungua maspa yao. Hapa wao wanajifunza certificate na diploma. Ehe, ambayo kuna kwenye diploma na certificate hapo kuna hair, kuna makeup, kuna massage, kuna pedicure, manicure, vyote vinapatikana hapa.
Mimi toka nimeingia Dar es Salaam 2016 nimekuja kugundua kwamba vijana wa kiume wana kipaji kikubwa sana cha urembo kuzidi hata wanawake, na wamepata soko kubwa sana kwa sababu sasa hivi urembo umekuwa ni mkubwa sana hata kwa dunia.
Wakati hili likijiri, mtaalamu wa masuala ya urembo na mwalimu mzoefu Yasin Kato anatoa ushauri wake kwa vijana na wazee wa kiume.
Hii kazi inalipa kuliko kukaa mitaani, kukaa barabarani huku. Mimi ningewashauri tu waje tu, vyuo vipo vya kufundisha hizi kazi, waje tu tujifunze. Kwa wazazi nao ningependa sana kuwashauri kweli, kuliko kuachia watoto wao wawe wanazagazaga mitaani, wamemaliza shule au wamemaliza form 4 hawajajiendeleza. Ningewashauri tu watafute vyuo ambavyo ni vya urembo. Hivi vyuo vinalipa vizuri sana, ada yake kwanza ni ndogo, afu vina mafunzo ni mengi sana. Kwa hiyo light kama wanakuja kutujiunge nao watafaidika sana.